Wengine Tr Paul, karibu ndani ya jukwaa. Bwana ni mwema. Mungu ni mwema. Anasema ni nyanyapaa sana. Nimesema mziki mkaninyanyapaa. Au mnaangalia vigezo vya mwili jamani? Eh? Kwanza mimi nilikuwa na mpango kwenda kupunguza unene. Ile tuacheni utani jamani. Like binadamu tungelikuwa ni TV. Mimi ningekuwa TV gani? Ya choko flat screen. Chogo. Kwa chogo gani ungeona? Okay. Ladies and gentlemen, shut up. Nikisema T unasema cha. Profe unasema cheno. Kasha unasema sha. Hiyo ndio. Au T. Not only a T, but a T by Profe. Not like Kasha. Thank you. Katika maisha yako kwa namna yoyote ile, kama Bwana amekutendea miujiza mpaka ukaona mkono wa Bwana, sema haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Glory be to our Almighty God. Sasa nyinyi ambao mseme haleluya, ina maana hamjawahi kuona mkono. Hamjawahi kuona muujiza wa Bwana. Basi sawa, hujaona mkono wa Bwana, hata mkono wa Bwana mjeshi. Mkono wa Bwana mjeshi hujaona sawa, hata mkono wa bouncer. Mkono wa bouncer basi umekushinda. Hata mkono wa Seza. Okay, kiukweli kabisa isingelikuwa kosa la kiufundi aliyolifanya Eva pale bustani ya Eden, kuchati na kulonga na shetani, sote tungekuwa ni watakatifu na tungeingilia mbinguni kwa ajili ya kazi moja tu, kuimba na kusifu. Lakini sipati picha wanasiasa na wasanii wetu wa Kiafrika wangekuwa kwenye mudi gani kwa ajili ya uimbaji. Hivyo nafikiri dada Robert Mugabe angeimba sauti ya ngapi? Sawa. Unafikiri Dr. Shika angeimba sauti ya ngapi? Sawa. Mzee wa Pierre Kofi Fire angeimba sauti ya ngapi? Wapendwa, asubuhi tunaamka kabisa mbinguni kule, tunasalimiana, Bwana Yesu asifiwe, tunajibuje? Tunajibuje? Haya, unamkuta Dr. Shika, Dr. Shika, Bwana Yesu asifiwe. Unasikia 900 itapendeza. What? Haya, unamkuta za Pierre Kofi. Pierre, Bwana Yesu asifiwe. Unasikia yeah? Everybody say yeah. Jamani mbinguni, basi sawa. Si wapendwa tunaamka asubuhi kwa sababu kazi moja ni kuimba tu. Tuko pale. Mwambie Farao nimeokoka, sitaenda tena, sitaenda. Nimekosea. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Pierre tuimbe. Pierre tuimbe kaka. Ai mama nakufa. Hoi, konki, fire, hiyo. Mbinguni hiyo. Basi sawa, sina shida kabisa. Sina shida kabisa na mheshimiwa mstaafu Anna Makinda. Najua huyu angelikuwa anatuimbisha kule mbinguni. Yuko tu za hapa. Yuko tu za mheshimiwa Anna Makinda. Yuko tu za hapa mheshimiwa Anna anachuni. Anachuni mheshimiwa Makinda pale mstaafu. Mheshimiwa Makinda anachuni. Anachuni mheshimiwa Makinda. Yuko sio bungeni tena, yuko mbinguni.
Anakuambia